Uhusiano wako wewe na yeye yako vipi kwanza?
Amna, yani hayapo. Yani naweza nikasema hayapo.
Na mimi kama Kizzo Boy Obio sijajitangaza ule mwanamke, sijaachana naye. Hivyo inamaanisha sijaachana naye kwa sababu mimi ndo najua maana mimi kumtema.
Sababu anaitwa Kizzo Boy Obio, David Kizzo. Yeah, wakifuata hivyo atakuwa ameliwa. Yeah, kwanza natakiwa angalie mwanamke mfupi kama yeye, mwenye sura ya kibembe kama ya kwake, mwenye pua pana kama la kwake, itapendeza zaidi.
Mume akatagi uhusiano kwa sababu ukiona mwanaume anakataa mahusiano hivyo unajua kuna sababu. Mwanamke hawezi kusema eti mimi na Obio tupo pamoja na nini. Ni mjinga huyo mwanamke.
Inakuwa sio kweli.
Sio kweli. Kwa sababu muulize kwanza kitu kimoja hivi, kinachosababisha yeye na Obio kuachana ni nini? Eti anipi muda anifanye, inamaanisha mwanaume ndo anakataga nini?
Mwanamke.
Mwanamke.
Nikwambia tu usishangae mzee wangu, usishangae kwa sababu yote ni ya duniani, kwa sababu unajua binadamu hajakamilika na so kila binadamu ambaye anajua hili ambalo linaulizwa na linajibiwa.
Halo.
Obi,
Oyo mambo.
poa mzima.
Hauonekani. Na?
Hiyo ni kabisa.
Niko nyumbani kwetu.
Upo nyumbani kwenu au upo kwako baba?
Kwangu wapi?
Ah, sasa upo na nani hapo? Unaishi na nani? Upo wewe na watoto wako?
Sasa nyumbani kwangu unajua, unapafahamu na unajua naoishi na ugopi sio peke yake.
Ah, wangu umenisahau.
Kwangu saa ngapi? Mimi na kwangu.
Umenisahau wangu, umenisahau bana. Hautaki hata kuja kuniangalia.
Eh. Wewe mwenyewe huwezi kuja hata kuniangalia, mimi ndio leo nakuja kukuona tu. Wewe uogopi?
Poa bana, yote ni kutokunijali na kunisamini.
Eh, unyama.
Unyama kwako.
Mimi nakujali na kuthamini.
Awali, I miss you.
Eh. Umebeti. Wewe kizoboi wewe.
Sijabeti. Muuni.
Na unaona malinki linki yako maisha yanaenda unyama.
Oya, oya, oya.
Eh.
Baadaye nitakupigia tuongee.
Kizzo Boy nilikuwa mgumu kumuelewa kutokana alikuwa hana vigezo vile ambavyo mimi nahitaji. Mwanaume ambaye waga nampenda. Na kifupi mimi nilikuwa sijampenda. Japo kuna ambao wanapenda wanaume wa design kama yeye, lakini sio mimi.
Ndio hiyo sasa, ikitokea kwamba amekutamkia kwamba bana mimi sikupendi, pengine kuna hatua gani yoyote ambayo unaweza kuichukua?
Hatua bro. Wanawake wamejaa hivi. Brother, ukiwa na jina brother katika maisha. Jina, ukiwa na jina, ukiwa na pesa. Sasa utasumbuka nini?
Ni tatizo hilo.
Hauwezi ukasumbuka.
Cause mimi sipendagi mwanaume mfupi. Yeah. Kizzo Boy ni mfupi. Kwa hiyo yeye pale hata angefanya nini, angepiga huwa garagaza mimi hapa wala hata asingefua dafu. Yeah, jambo la pili, Kizzo Boy ana sura fupi. Kizzo Boy ana sura fupi, unaona. Yeah, ana mandevu mengi. Japo kuna wanawake ambao wanapenda wanaume wenye ndevu nyingi style kama ile unyama, lakini mimi vile sipendi. Napenda mwanaume unakuwa na vindevu vidogo vidogo tu vya hapa.
Yeye anahitaji mwanaume mwenye ndevu gani? Mwenye ana ndevu au mwenye ana ndevu gani kwanza? Tuseme.
Hiyo si ya kwake sasa hiyo.
Ni mpumbavu, unajua nini? Ni mpumbavu sana, unaona?
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Yani Kizzo Boy anatakiwa atafute mwanamke yule ambaye anaendana naye. Mimi siendani naye. Na wala hata yeye hawezi kuendana na mimi.
Nitamwambia tu aache upumbavu, ule ni utoto anaotaka kuufanya. Si ni wanaume bana, unaona tuna mambo mengi sana. Na kuna wanawake ni wengi. Akiendelea vitu kama hivyo, mwisho siku hapati mawasiliano, atapigwa block.